Aji Sunday Manara MC sawa sawa, aliibuka pale uwanjani, jambo ambalo limeleta kuzungumzwa sana.
Sio Haji, MC Maadili, anaitwa MC Maadili.
Lakini moja kati ya MC wa shughuli yenyewe ya Yanga siku hiyo alikuwa ni mwenzetu hapa Maulidi Baraka wa KITENGE. Kwa hiyo tumefanya kumtafuta KITENGE kujua kwamba Manara aliibuka tu pale ama ni jambo ambalo lilipangwa kwamba kuna wakati Manara atakuja na ataanza kutambulisha wachezaji. Tutaka kufahamu kutoka kwa KITENGE mwenyewe anasemaje.
Manara kilichotokea, yeye alikuja kama MC tu wa mtaani kuungana na sisi ambao tulikuwa tunafanya kazi ile, sababu sisi tulipewa kazi ile ya UMC. Kwa hiyo na yeye alikuja kama mtu ambaye ametokea mtaani, kwa sababu sasa sio tena afisa mhamasishaji, kwa sababu amefungiwa. Kwa hiyo akaja pia ni kuhamasisha na nini. Kwa hiyo hatujui kwa maana kwamba kanuni au unapofungiwa na TFF unafungiwa mpaka kwenye matamasha kama yale, kwa maana ile ilikuwa ni tamasha na yeye kazi yake ilikuwa ni hamasa tu, kutoa hamasa pale na baadaye kuondoka. Sasa hata kuhudhuria ule mpira, sasa sijajua taratibu zinasemaje, lakini alikuja kama MC tu wa mtaani, ni MC wa kule Kigogo, Kigogo Sambusa, Kigogo Sambusa.
Lakini nyinyi mlifanya kikao kabla ya kuanza kazi yenu siku moja kabla, na mambo mengi mliyajadili. Swala la Manara kwamba atakuja pale alikuwepo kabisa kwenye kikao.
Alikuwepo hilo swala, alikuwepo, lazima nikiwe mkweli. Tulivyo kikao chetu cha siku moja kabla, swala Manara alikuwepo. Baadaye tunaona kwamba huyu Manara kwa sababu ni MC tu wa Kigogo Sambusa, maana tulikuwa tunadili naye pale, sio Manara mhamasishaji, ni Manara ambaye sasa hivi amekuwa ni mmoja wa MC maarufu sana kwa Kigogo Sambusa, na hata hivi leo ninavyokuambia Abdulrazak, bwana Manara ana harusi Burahati kwa Jongo. Niko na ndugu zake hapa, kubwa bwana harusi ananiambia weka mkodi Manara atakuwa Mburahati kwa Jongo kuendesha harusi nyingine. Ni MC wa mtaani ambaye amefungiwa na kujihusisha na mpira. Kwa hiyo sio ni tatizo hili.
Lakini viongozi wa Yanga wao walikuwa wanajua kwamba Manara atakuja, licha kwamba nyinyi mlikuwa hamjui, wao walikuwa wanajua kwa kudodosa dodosa kwako.
Sasa mimi siwezi kuwasemea viongozi wa Yanga kama walikuwa wanajua, lakini hali inayojua inaonekana ilikuwa surprise tu. Viongozi wa Yanga walikuwa na surprise. Kwa hiyo kuweka mtu kama Engineer Hersi matatani, kwanza amekosea TFF, kwa sababu Engineer Hersi yeye sio kwa mtendaji wa kila siku. Pale inatakiwa labda aitwe CEO wa Yanga aulizwe, ambaye ndo anafanya shughuli za kila siku. Kumwita mtu kama Engineer Hersi, rais ambaye yuko juu kabisa, hahusiki na mambo hayo. KIDOGO TFF hapa wameteleza, yani wamepepesa macho. TFF wametikisa masikio, TFF wameng'ata maneno, TFF wamechezesha nyusi, TFF wamechezesha pua.
Lakini KITENGE, wewe na wenzako mlikuwa mmejipanga tukio zima na mlijipanga kuwatambulisha wachezaji. Manara alipotokea haikuwafanya muone kama huyu vipi tena?
Hapana, hapana, Manara ametokea kwa sababu Manara ni MC mwenzetu katika shughuli zetu. Kwa hiyo sisi tulimkubali kama MC mwenzetu, anabaki kama ni MC moja ma MC vijana chipukizi kabisa.
MC kijana na chipukizi kabisa Maulid Baraka wa KITENGE anasema.